Luka sura ile ya 5, Luka 5, tutaanzia kusoma ule mstari wa 17, tutafika ule mstari wa 26. Luka 5:17 mpaka 26. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu na watu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, aliwaambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, "Ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?" Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, "Mnahojiana nini moyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Mwambie jirani yako, leo tumeona mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ili uweze kupata majibu au upate uponyaji kutoka kwa Mungu, kanuni ni ndogo sana. Mungu anataka imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho tunachojifunza leo, nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Nguvu ya imani haitengenezwi na Mungu. Nguvu ya imani inatengenezwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ndiye anatengeneza nguvu ya nini? Ya imani kwa Mungu. Katika somo ambalo tumelisoma, tunakutana na vijana hawa, vijana wenye ujasiri wa imani ndani yao. Hao vijana walikuwa na rafiki yao ambaye alikuwa ni mgonjwa. Ni mgonjwa anayeumwa, amepooza, hawezi kusimama wala hawezi kutembea. Lakini hao vijana waliposikia kwamba Yesu yuko katika hilo eneo, walichokifanya kwa imani wakaamua kwenda kumbeba rafiki yao. Wakamchukua rafiki yao kitandani alipokuwa amelala, wakambeba na godoro lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakambeba na godoro lake. Walipomchukua na godoro lake, Biblia inasema kwamba wakaenda naye mpaka kwenye lile sinagogi alipokuwa Yesu akifundisha. Walipofika pale wakakuta watu wamejaa mle ndani na hakuna mahali pengine pa kupita. Watu wamejaa, hakuna sehemu hata ya kupenyeza kwa maana ukapenya ukafika mbele aliko Yesu. Lakini kwa kuwa wale vijana wana imani ndani yao kwamba jamani, huyu Yesu hatumwachii leo, kwa sababu Yesu ndo amebeba uzima wa ndugu yetu, amebeba uponyaji wa ndugu yetu. Tukimkosa leo Yesu, ndugu yetu hawezi kutembea. Tukimkosa Yesu leo, ndugu yetu hawezi kuwa mzima. Kwa wakakaa wakaanza kupiga akili, kwa sababu wana imani, wana kiu, wana shauku ya kumwona Mungu akitenda kwa ndugu yao. Biblia inasema kwamba wale watu wakapiga akili, wakagundua kwamba njia pekee ni kupanda juu ya bati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Njia pekee ni kupanda wapi? Juu ya bati. Akanikumbusha habari ya Zakayo. Mnakumbuka Zakayo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hao mfano wao unafanana sana na Zakayo. Zakayo alitamani sana kuona Yesu. Katikati ya kundi la watu alitamani sana kuona Yesu. Imani yake amuone Yesu. Lakini kwa sababu ni mfupi alishindwa, anajitahidi kunyenyekea anashindwa. Aligundua njia moja kwamba ili nimuone Yesu lazima nitumie akili. Vinginevyo nitamkosa Yesu atapita katika mji huu.
Si tu kumuona Yesu anakwenda kukaa kwenye malango yako, anakwenda kula pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofanya Yesu aende kwa Zakayo ni nini? Ni bidii ya imani ya Zakayo aliyokuwa nayo, aliyotamani kumwona Yesu. Hata wa vijana kilichofanya wapande juu ya bati ni ile kiu ya imani, kutamani kumwona Yesu akitenda rafiki yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akimtendea rafiki yao, wakapanda juu ya bati mpaka usawa ule.
Alipofika Yesu alikuwa na mahesabu ya ajabu wa watu. Wakapanda mpaka usawa ambapo Yesu alikuwa amesimama anaendelea kufundisha. Kwao wakasema kwa namna yoyote ili bati hili la hapa ndipo mbele kabisa ambapo Yesu yupo. Kwa walichokifanya hawa watu wakafungua lile bati, wakalifungua. Walipolifungua lile bati wakaanza kumshusha rafiki yao. Wakamshusha taratibu kwenye kamba na kitanda chake. Niunganishe sifa nyingine, naona ile imeishiwa chache. Iko nyingine kwenye box. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipofika akaanza kushusha, Yesu anashangaa, anakuta kuna watu wanabomoa nyumba. Kuna kitu gani? Bati linafunguka, kuna kitu gani? Ilikuwa ni mshangao mkubwa. Wengine wakabaki kushangaa, kumbe kuna watu ambao wako kupambania hatima yao, kwamba Yesu hatutamwacha mpaka tumeona rafiki yetu anasimama tena akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona rafiki yetu anatembea tena, mpaka tunaona rafiki yetu anakuwa mzima wa afya, kwa sababu Yesu haya yote yako ndani ya uwezo wake. Nataka nikwambie, chochote unachomuomba Mungu, amini kwamba kiko ndani ya uwezo wa Mungu, wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie ukubwa wa hicho unachokipitia, lakini kikubwa imani yako kama imekuambia kwamba hiki ninachokipitia kiko ndani ya uwezo wa Yesu, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana, mtu wa Mungu. Inawezekana. Neno la Mungu linaniambia kwamba yote yawezekana kwa kila aaminie. Yote yawezekana kwa kila aaminie. Na Yesu alituachia neno akasema kwamba kila niaminie mimi na kazi nizifanyazo naye atazifanya. Na kubwa kuliko hizi atafanya nini? Atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, unaamini kwamba Mungu anaweza akafanya? Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunaamini tumshangilie Mungu wetu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini kwamba yote yanawezekana, kale kamisifa kadogo kale kama kachomoa kale ka chini hapa. Kachomeka kwenye mixer hapa, kachomeka kale kengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiri hiyo imani. Yaani watu wanaamini mpaka inafika mahali hawaogopi lolote. Unajua imani wakati mwingine inakuletea ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ina tabia ya kuleta ujasiri. Amini hivyo. Ina tabia ya kuleta ujasiri. Niwashie kabisa kwa ndani yako.
Unapokuwa na imani, imani inaleta ujasiri. Watu wa Mungu, hao watu sio rahisi kwenda kwenye kanisa la watu alafu ukalifungua bati la kanisa hilo. Haya, ngoja niwatie hasira kidogo. Si mbona tunavyohangaika na machuma, mmefunika kabisa bati, alafu wanakuja watu wanapanda juu. Wakipanda juu wanaenda wanalifungua. Wanamkuta Melkizedeki yuko hapo, utachukua hatua gani? Utapiga simu polisi.
Hawajui kwamba anayesamehe dhambi ni Mungu mwenyewe. Wamepigwa upofu, hawajui kwamba anayezungumza naye ndiye Mungu mwenyewe. Hawajui kabisa kwamba anayezungumza ni Mungu mwenyewe. Ndipo Yesu anajua kwa sababu Yesu ni Mungu, anafahamu mawazo yao. Anawaambia, je, kipi ambacho kimewashangaza sana? Kusema umesamehewa dhambi zako au kusema jitwike godoro lako uende? Anasema hakika mimi nawaambia, mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi. Akarudia tena akamwambia, kijana, umesamehewa dhambi zako zote, jitwike godoro lako na uende. Yule bwana alipoambiwa vile, Biblia inasema kwamba miguu yake, mikono yake, mwili wake, viungo vyote vikarejea kwenye nguvu, akainuka. Alipoinuka alikuwa ameletwa, akajikuta mwenyewe anasimama, anakunja lile godoro lake, anajitwisha godoro lake yeye mwenyewe, anaanza kutembea. Biblia inasema wote walipotazama wakajaa mshangao. Walipojaa mshangao, yaliyotendeka ni mambo ya ajabu sana. Lakini hawakuwahi kufikiri kama yule mtu angeweza kusimama, lakini jina la Yesu likamsimamisha. Yesu akamsimamisha. Na mimi nataka nikwambie, ukiwa na imani yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Wala usio ukajaribu kumwekea Mungu mipaka. Siku zote huwa nasema Mungu hawekewi mipaka. Lolote analotaka kulitenda Mungu analitenda, na hazuiliwi na nyakati. Kikubwa ni moyo wako una imani na yeye, kwa sababu imani ndio inamvuta Mungu karibu na sisi kutujibu tunayohitaji. Lakini kama hautakuwa na imani, huwa na uhakika kwamba Yesu hawezi kushuka akakujibu. Unapokuwa na imani, Yesu anashuka kukujibu. Hawa vijana wamejibiwa ni kwa sababu ya imani waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie, unapobeba imani, Mungu lazima atakujibu. Haijalishi jambo gani uliomba kutoka kwake, lazima tu atajibu. Lazima atajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, ipe imani. Jitie moyo kwa Bwana. Jiimarishe kwa Bwana. Unapomwambia Mungu, nimekwambia, amini kwamba yote unamwambia yako ndani ya uwezo wake. Na ndicho anachotaka Mungu. Yaani amini kwamba ninachokwenda kumwambia Mungu kiko ndani ya uwezo wake. Kama nataka niponye, Yesu anaweza kuniponya. Kama nataka nifanikishe kwenye biashara zangu, Yesu anaweza kunifanikisha kwenye biashara zangu. Kama nataka wafanikishe watoto wangu, Yesu anaweza kufanikisha watoto wangu. Kama nataka kazi zangu zifanikiwe, Yesu anaweza kufanikisha kazi zangu. Usianze kujiuliza kwamba Yesu atafanya. Siku zote nawaambia swala la kuomba ni la kwetu, tuombe bila kuchoka. Lakini swala la majibu yanakujaje? Yesu tunayemuomba anajua jinsi atakavyoleta hayo majibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu tunayemwamini anayo majibu, anajua namna ya kuyaleta hayo majibu. Nani alijua kwamba yule mtu ataponywa mahali pale? Kasome kwa habari za Bartimayo utaona. Bartimayo mwenyewe bidii yake ya imani ndio ilifanya akapata kuona. Sio Bartimayo, hata yule mwanamke mwenye kutoka na damu miaka 12, nini kilitokea? Imani yake ilifanya amuone nani? Amuone.
Na imani kwa Mungu ni kitu sahihi sana. Naona zote zimeshachoka hizi. Haina shida. Na imani kwa Mungu ni kitu sahihi sana. Ngoja nitumie ya mkononi basi. Ni kitu sahihi sana imani kwa Mungu. Huyu mwanamke tunapewa habari zake kwamba aligharamikiwa fedha zake nyingi kwa nani? Kwa kumeza kwa nani? Kwa nani? Kwa waganga na matabibu mbalimbali. Alipoambiwa kuna daktari bingwa anakuja,
alienda. Alipoambiwa kuna mganga kiboko, alienda. Alipoambiwa kuna mafuta ya upako, alienda. Wakamwambia kuna viboko vya upako, akaenda. Alafu ametuletea tena mate ya Yesu, akaenda. Hivi unajua mate ya Yesu imeshaingia Tanzania sasa. Unaweza kujipatia mate ya Yesu. Sasa jiulize, waliyakuta Yesu walimkuta wapi? Wakachukua mate yake. Hayo usijiulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti mate ya Yesu. Mate gani? Unaanza kuuliza, anasema nani ameshika, amechukua kifungu. Anakwambia Yesu akatema mate chini, akakoroga, akampaka kwenye nini? Kwenye macho, akamwambia nenda kanawe utaona. Kwa anatumia Biblia. Watu wananunua mate ya Yesu. Kwa hiyo mama alihangaika, alienda kwenye kila mahali, alipita kila eneo, alifanya kila mbinu, lakini hazikumsaidia. Alikuwa na fedha, lakini hazikumsaidia mpaka zikaisha, hajapata uponyaji. Miaka 12, jaribu kufikiri, anasumbuliwa na ugonjwa wa namna hiyo, aibu kabisa. Lakini siku alipoamua kuchukua hatua, siku naamua kuchukua hatua ya imani, nataka nikwambie kuna uhakika mkubwa sana.
Inatosha, ninaenda kwa Yesu. Na nikienda kwa Yesu, kutokana na ugonjwa huu nilionao ni wa aibu, sitamwambia lolote, hilo nitashika upindo wa nini? Wa vazi lake. Akatoka nyumbani kwake akaenda kwa Yesu. Alipofika akajipenyeza penyeza kwenye kundi la watu walipomsukuma sukuma, akajitahidi akajitahidi, akasogea, akagusa pindo la vazi la Yesu. Alipogusa lile pindo la vazi, Biblia inasema kwamba ule ugonjwa ukapona pale pale, akajiona ni mzima. Mpaka Yesu akashtuka akasema, jamani, hivi ni nani amenigusa? Ni nani amenigusa? Mpaka kina Petro anamwambia, Mwalimu, hivi unawezaje kusema nani amekugusa? Umegozana na umati mkubwa wa watu, wamekusonga kushoto na kulia, mbele na nyuma, uko katikati ya kundi kubwa la watu, kwa hiyo huwezi kujua ni nani aliyekugusa, maana watu ni wengi. Anasema hapana, yupo mtu ambaye amenigusa. Wengi wamenigusa, lakini kuna mtu ambaye hajanigusa kwa bahati mbaya, amenigusa kwa makusudi, kwa maana ninaona Petro mwenzio, ninaona nguvu zimefanya nini? Zimetoka. Kumbe Yesu ana nguvu. Ili zitoke nguvu za Yesu, lazima umguse kwa imani, ndipo nguvu zake zitatoka. Na mimi nataka nikwambie, kamguse Yesu kwa imani, atoe nguvu zake akabariki watoto wako, atoe nguvu zake akabariki ndoa yako, atoe nguvu zake akakuponya magonjwa yako, atoe nguvu zake akakubariki kwenye biashara zako, akabariki kazi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, unaelewa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyu alipomgusa aka nguvu zikatoka, akapona. Yesu alipoanza kuuliza yule mwanamke, ndipo akajitokeza akamwambia, Yesu hakuwa na maneno mengi, akamwambia, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, imani yako. Mbona mwambie imani yako ndiyo uponyaji wako. Sio kanisa hili. Maana kuna watu mafundi wa makanisa. Kanisa hili halina upako, halina nguvu ya Mungu, mimi nahamia sehemu nyingine. Utaenda, utawekewa mikono ya kila aina, hautapona kama huna imani. Kwa sababu imani ni wewe, ni wewe, ni kwako wewe. Ili Mungu afanye na kuhitaji wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akuponye anahitaji wewe kwanza, moyo wako uamini, uwe na imani kwamba huyu niliyemwendea ananiponya. Kanisa halijawahi ponya mtu, dhehebu halijawahi ponya mtu. Kinachomponya mtu ni imani. Ndio maana unakuta hapa pamoja na wengine wanasema Waluteri hawana roho wa Mungu, lakini kuna watu wanashuhudia wamepona kansa hapa hapa. Kuna watu wanashuhudia wamepona pressure hapa hapa. Kuna watu wanashuhudia wamepata kazi hapa hapa. Kuna watu wanashuhudia wamepata ndoa hapa hapa. Lakini kuna wengine wanasema mimi hapa nimeomba kazi sijapata pale, nimeamua nibadilishe kanisa lingine. Muulize sasa umepata kazi? Nakuta maisha ni yale yale. Hata Yesu mwenyewe akija hapa, nikwambie mtoto wa Mungu, mwambie jirani yako, hata Yesu akija akakaa nyumbani kwako kwenye kochi lako, kama hauna imani ataondoka Yesu na hautapona. Si unanielewa? Yaani hata Yesu mwenyewe akatoka mbinguni akashuka akaja nyumbani kwako, usipofungua moyo wako kwa imani, nataka nikwambie Yesu ataondoka, atakuacha na magonjwa yako, atakuacha na shida zako. Nafikiri natania, kaangalie kwenye msafara ule msafara aliosimamisha huyo mwanamke, kaangalie waliokuwa wanamfuata Yesu, hawakuwa na shida wale. Kuna wengine walikuwa ni wagonjwa, si mnanielewa? Kuna wengine walikuwa na mahitaji mbalimbali. Lakini kwa nini wanamfuata Yesu na waponi? Kwa sababu wao waliona ni ufahari kumfuata tu Yesu. Yesu anapita, Yesu wa Nazareti anapita, wanatembea na magonjwa yao. Lakini kuna mmoja akasema, Yesu leo hapiti hapa mpaka nimepona. Bwana asifiwe sana. Wengine wametoka naye msafara wa mbali, bado hawajapona, lakini kuna jamaa amezuia njia, anamgusa Yesu upindo wa vazi, anapona. Anasogea mbele, kuna kipofu anasema Yesu mwana wa Daudi, anaponywa macho, anakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine wamebaki kushangilia tu, Yesu huyu anapita, jamani Yesu. Wengine wanaenda kumwona Yesu jinsi alivyo, wanaenda kumwona Yesu namna anavyoongea, wengine wanaenda kumwona Yesu ili wapate mikate. Si aliwahi mikate, lakini bado wana shida zao. Na mimi nataka nikwambie, Yesu anakutaka wewe na imani yako. Umekasirika mtu wa Mungu, lakini mimi sina kuelekeza ukweli. Yesu anakutaka wewe na imani yako, ili uone akitenda kwenye hilo unaotamani atende. Anakuhitaji wewe moyo wako uamini kwamba Yesu huyu lazima nitendee hili na lazima nijibie hili. Kwa jina la Yesu lazima nijibiwe. Tumepokea shuhuda nyingi na Asubuhi jioni anapata taarifa hivi, anaweza akakaa mazingira ya baridi, ndio basi ajiandae kwa ajili ya kuja kufanya kazi Ujerumani. Si mnanielewa? Lakini kuna mwingine anasema ni kujichora tu kwenda kutumbukiza maombi pale, tunachoka. Bali angalie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine anaangalia pale unaona vitabu vyeupe. Lakini wengine akiona unamwona Mungu mwenyewe yuko pale. Kwa hiyo wanapopanda wanapanda kwa imani kwa sababu wanamuona Mungu. Imani. Na nini na imani watu na nazungumza habari ya imani. Nazungumza habari ya imani. Unapokuwa na imani Mungu anafungua. Mungu